Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu tena katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, nadhani wengi tunafahamu namna ambavyo Harmonize amekuwa akipitia wakati mgumu sana akililia na kulipigania penzi lake kwa Kajala. Na hapa juzi tu kaposti kaonyesha bonge moja la Range Rover, huku akielezea wazi kwamba miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa ni ndoto ya Kajala ni hiyo gari, gari ambayo alikuwa anaipenda sana. Akasema kama ilivyokuwa ndoto yako, nina ndugu zangu wengi na wajomba zangu, kaka zangu, wadogo zangu ambao wangetamani wapate msaada kutoka kwangu, lakini nikaona nikuchague wewe na kukununulia hii, ikilinganisha mimi ni kijana wa kimasikini, ila nikaamua nikupatie hii. Ilizua gumzo kubwa sana huku Kajala akiwa kimya. Sasa bwana, jambo jipya limezuka ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wakatafsiri kwamba hii inaweza ikawa ni majibu kwa kwenda kwa Harmonize. Ni majibu ambayo mtoto kama katoa shambulizi hivi, bonge moja la shambulio, kitu ambacho wengi wametafsiri hivyo kwamba huenda ameamua basi kujibu kwa niaba ya mama yake, na kama yeye si aliyejibu basi Maza inawezekana katuma mtu aweze kumjibu juu ya swala zima ambalo ameliandika. Hapa anazungumzia sakata la mtoto bwana wa Kajala maarufu kabisa, na huyu ni miongoni mwa binti ambaye ni superstar kwa Tanzania kwa sasa. Huyu ni Paula ambaye ameweka wazi juu ya maisha ambayo anaishi yeye na mama yake wakiwa ndani na nje ya nchi. Katamba sana kwamba hii imekuja kuwa tafsiri ya moja kwa moja kwamba kama wanapigia misele helikopta kia Mungu walai, je, wataweza kusumbuka na hiyo range? Sasa kiuhalisia nadhani wengi tunafahamu namna ya maisha wanaoishi haya watu. Ni kitu gani amekizungumza na nini kimekuwaje? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa. Usisahau kusubscribe na kutani on notification katika YouTube channel yetu. Anyway, sasa ngoja nikueleze ambacho kimeelezwa na familia hii, na nafahamu kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Movies basi utakuwa unamjua vizuri kabisa Kajala Masanja ama Frida Kajala, na kama ni wewe pia ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa unamfahamu vema kabisa na unasikia vizuri kuhusiana na jina la Paula Kajala, Paula Rayvanny, Paula nini na stuff kama hizo. Sasa kama unavyojua bwana, Paula ameshakuwa binti mkubwa sasa, na ameshare moja kati ya picha zake ambazo akiwa na mama yake wakiwa wameshuka kwenye helikopta na kusema kwamba wanatumia helikopta kuendea sokoni huko Dubai. Paula ameonya wale wenye makasiriko akiwaambia wanyamaze, kwani hawawezi kufikia maisha anayoyaishi Paula. So Paula, hiyo ni moja kati ya post ambayo aliposti na kusindikiza na caption inayosomeka hivi: yaani mimi na mamangu Kajala Frida tuna helikopta yetu special ya kutupeleka sokoni Dubai. Halafu anatokea tu kiswaswadu mmoja anaanza kunichimba. Hey, unapata wapi hizo nguvu? Mbona uhuru unapitiliza? Hebu nisaidieni kumshangaa. Ni moja kati ya ujumbe ambao mtoto wa Kajala Masanja Paula aliuweka. Hii kitafsiri bana, imekuwa ni ngumu sana kwa watu kuielewa moja kwa moja, huku wengine wakimuhusisha bwana Harmonize kwamba kule watu washakwambia kabisa kwamba wanatumia helikopta kwenda sokoni. So mwamba inabidi ujipange sana, kwa sababu hauwezi ukafanikiwa ama huwezi ukafikia maisha ambayo mtu na mama yake wamekuwa wakiyaishi huko Dubai. So ni moja kati ya kitu ambacho kimezoa gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Yes, moja kati ya kitu ambacho amekishare pia ni yeye akiwa na mama yake kwenye moja kati ya zile pikipiki za kutembelea ama za utalii ambazo huwa zinatumika kutembelea huko jangwani, na akasema a life of memories with you is the best treasure I can have. Thank you for always being around and teaching me so many truths of this life. You are cherished. I love you. Happy birthday, auntie. So huu ni moja kati ya vitu ambavyo amevishare the real Paula akifurahia maisha ambayo amekuwa akiyaishi huko, lakini kubwa zaidi ni changamoto ambayo imezuka ama tuseme ni juu ya hizi kauli ambazo amezizungumza mwanadada Paula ambaye tunafahamu kabisa kwamba saizi yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny ambaye Vanny Boy bana ndiye anayefahamika kwamba anachukua jimbo hili. Lakini pia ukipita katika Insta story ya Paula imechafuka kupita kawaida. Kashare picha nyingi sana ambazo ni picha yake mpya ambayo watu wengi inaonekana wameipenda na wameireposti mara nyingi sana. Ni picha mpya ambayo ameipost Kajala akaonyesha, Paula ambayo amejaribu kuonyesha Watanzania na wadau kibao walivyoipenda, huku wengi wakaandika cute, nice, pretty, wengine lovely, wengine akasema the real Paula Kajala, wengine akisema I miss you, wengine akisema very lovely. So ni issue kubwa kubwa nyingi zote zikimsifia kwenye hiyo hiyo picha moja, wengine akimuita baby, wengine akimuita love you, wengine akisema we love you, wengine akiposti ile picha ambayo alikuwa yeye pamoja na mama yake. Sasa kupitia ukurasa wa Global Publishers wameweka wazi na kuchapisha hayo maandishi ambayo the real Paula kazungumza kwamba akiwa nchini Dubai basi anatumia helikopta. Ni kitu ambacho of course kimezua mkanganyiko mkubwa sana, hasi kwa ubaya, lakini ni kutokana na hiyo namna ambavyo ameiandika, ameiaddress. Sidhani kama kuna kila mmoja anaweza akaichukulia kawaida. Na picha yake ya mwisho ambayo inaonekana watu wengi wameishare ni hii ambayo amesema add life to your days, not days to your life, kwamba ongeza maisha katika siku zako na si siku katika maisha yako, kwamba kila unapoamka ama kila kunapokucha basi hakikisha unakutengeneza jambo moja kubwa katika maisha yako na si kumaliza muda ukiendelea kuishi. So ni moja kati ya ujumbe ambao kiuhalisia yeye kwake ameona unafaa, na ndo posti ambayo kwa namna moja ama nyingine imepostiwa na watu wengi sana. So unajua unaweza ukaposti na ikawa temporary post. Kwa ile posti ambayo aliiweka ya kutumia helikopta haipo tena, hata ukipita saizi katika ukurasa wake haipo tena. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya ujumbe huo mkubwa kabisa ambayo ameamua kuandika mtoto wa Kajala, mtoto mmoja maarufu kabisa na mwenye jina lake hapa mjini? Acha comment yako nasi tutajibu moja kwa moja. Lakini pia imeonekana akiwa kanisani na mama yake. Mama aliweka hiyo post wakiwa church busy na simu, na anasema I don't regret the love I gave, they probably needed it, kwamba hajawahi kujutia upendo aliowahi kuutoa kwa sababu walihitaji huo upendo. So hiyo ni maisha ya Kajala. Nini maoni yako? Acha comment yako, usisahau kusubscribe na turn on notification, pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.